Mambo vipi?
Safi kabisa, burudani raha mustarehe kwenye Utamu Beach. Ally Kamwe bwana atisha sana na mabalaa mazito sana.
Mna enjoy sana.
Hii ndio Yanga, Yanga tuna enjoy raha.
Aha.
Umeona Yanga hapa, Young Z. Vijana wa Yanga ambao ndo matarajio ya wamiliki wa klabu wa baadaye.
Wewe hujavuka 35.
Amini mwalikwa kama waalikwa wengine.
Ah, mwalikwa.
Mimi tayari ni mwanachama hai wa muda mrefu, lakini leo tumekuja kuwakaribisha wanachama wapya ambao wamejiunga kuwa wamiliki wa klabu ya Yanga hivi karibuni. Kwa hiyo tumekuja kuwapokea wenzetu na kuwakaribisha namna gani mwanachama anakuwa na sifa ya wanachama hai na namna gani mwanachama anafaidika na wanachama wake na klabu ya Yanga. Kwa hiyo tumekuja kuwapokea, lakini hawa wamepokelewa vizuri, wamepokelewa na Utamu Beach.
Lakini sasa kuna haja ya kufanya pati lote hili. Mbona mnapenda shughuli hivi hapa?
Pati muhimu, yani bila pati shekhe, hawa ni vijana. Unajua mpira una mambo mengi sana. Watu wanajua football ni dakika 90 tu. Sasa ndo pale kuna kwa na akili za kidunduka za mpira ni dakika 90, lakini ukiwa na akili ile ya Ulaya duniani kule ambako football imeendelea, mpira sio dakika 90 peke yake, mpira ni zaidi ya dakika 90.
Aha. Ah. Ndio.
Wakati mwingine unatakiwa uwe mbunifu kujua namna gani mpira uchezwi, una deal vipi na wanachama wako. Mimi naamini wakati tunaingia kwenye mfumo wa mabadiliko, rais wetu alikuja na kitu kinaitwa fan engagement. Fan engagement huwezi kuipata dakika 90 peke yake. Fan engagement unaipata nje. Lazima uwe na vitu ambavyo vitawafanya mashabiki kuwa karibu na timu yao. So far leo, yani hawa vijana ambao ni Young Z, tawi jipya, huwezi kuwapata kikawaida kawaida. Ni watu ambao wana vitu vingi ambavyo wanavipenda. Kwa mfano, Young Z ni vijana wa miaka 18 mpaka 35. Huo umri starehe yao muziki, wanapenda vitu kama hivi, kuenjoy, mapati pati nini. Tayari leo hapa umewafikia zaidi ya watu 500 wameingia kujiunga na wanachama wa klabu ya Yanga. Sasa binti mdogo kama huyu akijiunga na klabu ya Yanga leo, tayari una uhakika wa kuwa na mama Fatuma Karume baadaye. Yaani huo 100% unao. Kwa hiyo wenzetu wanaweza wasiwe na hii akili kwa sababu vijana wao unakuta ni kama Mzaramo ndo kijana, labda Kisugu. Sasa huwezi kuwa na timu unategemea kijana awe Mzaramo au Kisugu.
Vijana wapo, watakuwa nao, sema ndo hawaonekani.
Nani? Wewe ushai kuona umri kama huu hapa wako kwa madunduka umri huu?
Tunakutana nao uwanjani.
Yanga kubwa sana. Yaani leo unaona hii. Naamini kuna tawi kwa sababu tuna kadi za vijana za watoto junior account. Sasa zile kadi za watoto akina Suda wale lazima hali atafikiria mara mbili mbili tena kufikiria namna gani tuwaeke pamoja watoto. Yani Suda na mtoto wa Garibu na mtoto wangu wanakaa tawi moja, tawi la watoto. Hiyo ndo Yanga. Yaani huwezi kuikuta tu kipolepole, lazima kuwe na akili nyingine ya ziada. Hiyo ndo Yanga. Sasa kwa wenzetu timu ile inamilikiwa na wazee. Unajua ukizungumzia Simba, unajua hapo unamzungumzia labda Simba wa Yuda yule, achana pasi milioni anahesabika kijana kwa Simba. Wallahi lazima hiyo nakupa sure kabisa. Yaani pasi milioni akikaa na Hassan Dalali, pasi milioni anahesabika ni kijana kwa sababu hayuko kwenye kundi la wale wanaomiliki Simba ile, wale wakina Mzee Dalali, wakina Kaduguda, mfano yule mbunge nani yule alikuwa mwenyekiti wao, haya Ismail Adenlage, wale ndio wenye Simba yao kwa Simba, lakini wale ndio wenye Simba. Wakisema bwana wanahitaji vijana, vijana wao ndo Mzaramo, Kisugu, sijui yule Mziwanda, ndo wa vijana wao. Lakini ukija Yanga vijana vijana kweli.
Lakini wale si hawana mfumo wa kusajili wanachama.
Sasa utaupata wapi? Una rais mwenye akili kama Engineer Hersi, utautoa wapi? Wewe unafikiri ule mfumo umetoka toka tu labda hapa tumechukua chukua labda hapa labda Mazembe si wapi? Ule mfumo umetoka La Liga. Kuna Barcelona, kuna Real Madrid, kuna Atletico Madrid, kuna Sevilla. Sisi tumeenda pale La Liga ndo tumeenda kuchukua mfumo tumeuleta hapa. Ndio maana unaona ule mfumo saizi unafanya kazi, umeingiza wanachama vijana kwenye klabu yetu.
Ndio.
Na bado tunaendelea kufanya usajili.
Tuzungumzie shughuli ya leo. Hamtaki wazee kabisa. Kwa nini?
Wazee bwana wana shughuli yao maalum. Kwa namna ambavyo mimi nimezipata za ndani kabisa. Nilimsikia president akizungumza kwenye moja kati ya mechi akisema CEO wa klabu ya Yanga Andrew Ntine, kuna namna ya kuandaa tawi la aina ya lika lake. Sasa likiandaliwa lile tutaenda kucheza Zoom na huko na bao nini, tuende tukawasalimia wazee wetu.
Lakini
Lakini kwa leo hii watu wache kidogo. Kama hapa sasa tunaenda kutembea Mbudia, si ndio?
Tuko na captain pale. Captain unaitwa? Captain Twalibu anatupeleka taratibu kabisa.
Umesikia ni mwananchi kavaa na kofia.
Captain sasa anatupeleka Mbudia kidogo. Na wenzetu kule wanakuja, tunaenda Mbudia kidogo kula burudani. Sasa wazee ukimpeleka Mbudia saa hizi shekhe, yatakuwa mambo mazito.
Anafika lakini.
Leo ndio maana unaona hivi unatakiwa uwe na wawili wawili, wanne wanne kama dini inavyotaka. Ala ni wasala Waislamu, raha sana.
Lakini kulikuwa kuna haja gani ya shughuli hii kuifanyia huku bichi wakati ni uzinduzi tu wa tawi? Wanasema nyie Yanga mnapenda shughuli sana.
Sisi si mambo yetu, hamna, hatunaga jambo dogo kwanza. Yanga hatuna jambo dogo hata kidogo. Kila jambo tunalipa uzito wake. Ndio maana hata wakati walivyosema sisi ni wala miogo, tulienda kula miogo na samaki sato Mwanza, tukalipa uzito kwelikweli ili wakae waseme vizuri. Lakini tunapowaambia hata tunakunywa supu, mnaonaga yani sisi hatunaga jambo dogo. Jambo dogo linaweza likawa kwa madunduka, lakini kwa wananchi hatuna jambo dogo. Na hili leo ni mpaka kuchwele. Yaani wajue kabisa leo mitandao itatikisika mpaka kuchwele.
Godi, furaha wanasema inatakiwa iendane na kile uwanjani ambacho mmekifanya. Kiuhalisia Young Africans furaha inaendana, lakini mna uhakika wa consistency ya hiyo furaha? Ndio tumeanza tu ligi lakini mshaanza kuenjoy.
Tayari mimi naamini na uhakika wa consistency kwa sababu timu tunayo, viongozi wazuri tunao. Naamini umoja ambao tulikuwa tunautafuta ni umoja kati ya matawi na tawi. Haiwezekani mtu awe anaipenda klabu ya Yanga lakini hapati muda wa kuihudumia klabu yake. Si unanielewa? Yaani uyanga wako unaipa vipi thamani klabu? Lazima tujue hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji nguvu ya pamoja kama hivi vijana kwenye lika lao wanatafuta, wanapata pesa, wanatumia, wanakunywa, wanafanyaje? Kuna furaha wanaipata kutoka Yanga, kuna furaha wanaipata kutoka Yanga. Sasa ile furaha unaigharamia vipi? Ukiwa mwanachama hai, manake ndio unagharamia ile furaha ya Yanga. Kwa hiyo mimi naamini hii furaha itakuwa na mwendelezo tu, sio this season. Itakuwa na mwendelezo mkubwa kwa sababu tunaendelea kupokea idadi ya wanachama wengi. Sasa hivi ni klabu yetu ya tatu Afrika kuwa na wanachama wengi. Klabu ya tatu barani Afrika. Ukianja National Ahli, Zamalek, ya tatu ni Yanga. Tayari tumeshawaacha wale wa Ethiopia, lakini hebu angalia kama Zamalek sasa hivi kapotea kwenye fomu ya football. Yanga tuna uwezekano mkubwa sana huu mwaka ukikatika, tukiuanza mwaka mpya wa mashindano wa Yanga, maana Yanga tuna mwaka wetu wa kimashindano. Mwaka wetu unaanza mwezi wa 7 tarehe 1, unaisha tarehe 30 ya mwezi wa 6. Kwa tutakapofika tarehe 30 ya mwezi wa 6 tukiuanza mwaka mpya wa Yanga, naamini tutakuwa na idadi kubwa ya wanachama ambayo hata hao Zamalek hawatagusa. Sasa hapo furaha itakatika ndugu yangu. Kwani unafikiri kwa nini National Ahli ndio bingwa mara nyingi wa Champions League ya Afrika? Ana wanachama wengi wanaihudumia klabu yao, watu wanaihudumia kwa zaidi ya dola 400, mtu anatoa dola 400 kwa mwezi. Sasa shekhe, sisi ndo kwanza tuko kwenye dola 50 sijui maana tuko sisi tunalipa ndo tunaenda huko, maana sasa hivi kuna wanachama wa milioni 1 Yanga wanaotumia black card ambao tawi lao nao linaandaliwa kuzinduliwa tawi la matajiri.
Ndio mnaenda huko.
Nyie acheni nyie, Yanga kubwa, tunaelekea kwenye mafanikio yale ambayo wanayo National Ahli au yale ambayo wanayo Real Madrid.
Mtaifikia leo.
Tutayafikia kwa umoja huu ambao mimi nimeuona kwa vijana tu wamejitokeza kwa wingi. Naamini wamesema viongozi wetu kwamba haya matawi yatakuwa yanagawanywa kwenye mikoa. Kutakuwa na Yangzia kila mkoa. Hii ni Yangzia Dar es Salaam ambayo mwenyekiti wao atakuwa ni Ally Kamwe. Kutakuwa na hizo zingine ambazo zitakuwa Mwanza, Dodoma, zitakuwa nyingi, sijui Tabora, Bukoba, wapi.
Nianzia Dodoma, Mwanza.
Zitakuwa Yangzia za kutosha. Sasa tukiunganisha nguvu ya vijana wote kutoka katika kila mkoa, pazito. Yani siku tukisema Kagoma tunamgomea kweli, tunamgomea kweli na tutamgomea kweli. Siku tukisema bwana huyu Kagoma yani achezi. Achezi. Tukisema acheze anacheza.
Lakini mwanzoni silitoka taarifa kwamba mmemalizana.
Na ilitoka wapi?
Tuliona taarifa kutoka management ya club ya mchezaji.
Sasa management ya mchezaji wanatetea maslahi ya mchezaji wao. Hawakujua kwamba Yanga sisi bado. Na mimi nimewaomba viongozi kama mwanachama hai, niko na wanachama wenzangu hapa. Sisi tunatoa hela zetu za wanachama. Kama mchezaji mlimsainisha kwa maslahi ya klabu yetu, sisi kama wanachama tunachokiomba ni uhalali upatikane.
Habari zile za kufunika kombe mwanaalamu apite kama zamani, sisi hatuzitaki. Mmetuita, tumeitika, tunatoa fedha zetu. Yale mambo ya zamani ya kwamba tuna balance madunduka na Yanga tu balance, mambo hatuyataki kabisa. Wao hawatumii hata senti, sisi tunatumia hela zetu nyingi sana. Yaani Yanga inatumia kweli. Unajua hata hapa kwenye party tumekuja, sio jambo dogo unajua.
Ele.
Hapa hela inakuja kumwagika hapa, tukuja kutumia. Yaani hizi ni raha. Sasa haiwezekani tutafute raha kwa pesa alafu kwenye masuala ya msingi kutafutwe balance. Hapa viongozi wetu tunaomba tena uongozi wa juu.
Yaani
Yaani hapa tunaenda juu kabisa moja kwa moja. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, tunakuomba kaka, umetuhitaji kuwa wanachama. Tunalipa ada zetu, tunatoa hela zetu. Mchezaji kama amesainiwa amefanya makosa, basi sheria ifate, tulipwe fedha zetu kama ambavyo fedha zetu zinatumika kuwalipa wachezaji ambao tunawakosea, tunapelekwa kasi, watu wanasema tuna madeni na tunalipa yale madeni kule kasi ya wachezaji. Kina hapa mmeona juzi tumetoka kulipa wachezaji ambao walikuwa wanatudai, sijui huyu Okra, Augustine Okra, yule Mzambia nani Kambole, tumelipa sisi.
Ya, ndio. Okra klabu yake Kambole.
Hela zile zilizolipwa na Kambole zimetoka kwa wapi kama sio kwa wanachama?
Ni fedha ambazo mlikuwa mnatakiwa
Ndio sisi tumetoa wanachama, tumechanga hela zetu.
na kwa Kagoma.
Na hela zetu hizo hizo tumechanga tusajiliwe Kagoma. Kagoma huyo huyo kachukua hela zetu alafu Kagoma. Sasa kama Kagoma aje alipe fedha zetu, halali upatikane. Kama kuna watu walimtumia Kagoma kwenye dakika 90 na haikuwa halali yao, wale watu wakatwe zile pointi, wasaili ndio alipeleka TFF. Hili sio la rais wangu.
Lakini
Rais wangu akwamie kwanza pale kwenye muamala.
urudi kwanza. Lakini Godi, ukisikiliza kwa umakini unagundua kwamba nyie Young Africans ndio mlikuwa wa kwanza kupata mchezaji. Baada ya hapo mkamalizana na klabu, lakini hamkufikia mwafaka. Simba wakaja wana ofa nono, Fountain wakampa mchezaji Simba na wakampa na release letter.
Mchezaji yule alikuwa na mshabiki, lakini najua scenario nzima.
Ndio.
Alikuwa na mkataba na Fountain, lakini klabu ndo ina haki ya kumuuza mchezaji, lakini mapatano yakiwa ya pande zote mbili. Pande ya Kagoma na Yanga tayari ilikuwa tayari washazungumza, ilikuwa imebaki pande ya Yanga na Fountain. Yanga na Fountain wakamalizana. Yule ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Kama kuna mengineyo ambayo yeye anajiona anastahili kucheza kwenye ile timu, warudishe fedha zetu, watu wakae mezani pale tumalizane kisheria, sio kwenye kufunika kombe mwanaalamu apite. Barua yao ilikuwa inasema sisi tumemsamehe. Ina maana tumemsamehe mtu ambaye alikosea na alikiri amekosea, si ndio? Barua ilikuwa inaeleza hivyo ya management ya Kagoma. Na sisi tunasema kwa sababu anakubali ametukosea, basi sheria ifuate mkondo wake.
Lakini ukiangalia Simba watakwenda kuathirika tu na mchezaji kutokucheza, lakini hawatapata madhara yoyote na pointi haziwezi kukatwa.
Sasa hapo tutarudi, kwa sababu kuna kamati nyingi na football ni mchezo wa wazi, sheria ziko wazi, kwa sababu haiwezekani watu wamtumie mchezaji wa timu nyingine akawapa na matokeo alafu useme hawajafaidika naye, haiwezi kuathiri. Sio kweli. Football haiko hivyo. Yaani kama umemtumia mchezaji ambaye ana kadi nyekundu hakustahili kucheza, wewe umemtumia. Sasa kama unamtumia mchezaji mwenye red card, nini unategemea?
Kwenye taratibu za kiusajili anaonekana ni mchezaji halali wa Simba. Kwenye taratibu za usajili.
Halafu kwa nini TFF wamzuie? Hujaona barua ya TFF ikimzuia kwamba huyu mchezaji haruhusiwi kutumika?
Sasa si nyinyi ndio mmeenda kuweka pingamizi. Ni nyinyi baada ya kwenda kuweka pingamizi.
Sasa wajue pingamizi lipo tangu kabla ligi haijaanza.
Kwa hiyo tusubirie kamati ya sheria.
Yaani kamati ya sheria wanajua kama pingamizi lipo kabla ligi haijaanza. Imekuwaje kuwaje mchezaji anatumikia kwa ujeuri, kwa ubishi, kwa kujiona wao wanaweza?
Lakini Mheshimiwa Mwigulu si alisema mmeshamalizana?
Mwigulu alituomba, kuomba kuna kukubali na kukataa. Yanga tumekataa. Na Mwigulu ni mwanachama halali wa Yanga na yupo kwenye bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga. Lakini tunasemaje? Yanga tumegoma kwa sababu wanadharau.
Kwa safari ya mtaki.
Semaji lao linaongea, linabisha, linasema linaweza. Sasa tunataka waweze wakiwa na milioni 500 mkononi. Ile milioni 500 tuje kutumia vijana huku. Tunataka tuendelee kula raha. Ile milioni 500 ya Kagoma ile ikirudi, sisi wananchi tunakuja kutumia huku.
Lakini hela ikirudi si mnakuwa tena mmeshamsamehe mchezaji? Ama
Kumsamehe, afisa habari ametoa kauli. Inabidi aandike Instagram yake, aombe radhi, akiri kwamba amekosea na Yanga ni klabu kubwa, wanapaswa kumsamehe. Tutamsamehe kilo safi. Lakini sisi wananchi tunataka ile hela ije itumike Utamu Beach.
Hela Kagoma ingia hata leo hapa turudi tena Utamu Beach sisi.
Mnapenda sherehe.
Hatuna jambo.
Mnapenda sherehe sana nyinyi.
Ikirudi tu tunaifanyia party. Hela inatoka kwa ibilisi si shetani kule ukolokoloni kule.
Haitaki kufanya mambo ya serious.
Yaani ile haitaki kwenda kufanya mambo mengine ya serious. Ile hela ya Kagoma ikiingia tu tutakuwa tuje kuitumia huku huku kwenye nani leo. Kwenye Utamu Beach Hotel huku beach.
Bwana, tumalizie leo, vijana ni wengi hapa, watoto wazuri ni wengi sana. Ushajipatia marafiki zako wawili hapa.
Niko na marafiki wawili wa kweli. Rafiki yangu muulize kwanza anaitwa nani?
Unaitwa nani?
Mwanachama mpya wa Young Z, karibisheni.
Unaitwa nani mrembo?
Maria.
Maria. Anaendana na jina lake.
Maria, karibu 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 Yanga, karibu kwenye wanachama. Sasa hivi wewe ni bosi wa Yanga.
Na wewe?
Naitwa Gladness.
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 Unaona maneno haya. Gladness Maria Godi.
Wanaendana na majina yao.
Gladness Godi Maria. Raha. Ali.
Godi umekuwa mfalme ghafla.
Gladness Godi Maria. Leo tunakula raha, leo tunachoma nyama, tutakula, tutakunywa, tutaenjoy. Leo ni siku yetu na leo ni utamu unapatikana hapa Utamu Beach.
Ninaona bwana.
Leo ni utamu, au sio? Young Z wanasema leo ni utamu, na mimi nimekaribishwa kwenye hili tawi kama Mkulungwa. Unamjua Mkulungwa? Legend.
Legend fulani hivi.
Niko hapa Legend Mkulungwa kwa ajili ya kuwakaribisha wanachama wenzangu. Naamini leo tutaenjoy na wanachama leo.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.